Sitarajii kuwa na ukimya sasa hivi kwa sababu kwanza na nyimbo nyingi mno, mimi mwenyewe zinanikera kukaa nazo ndani. Natamani watu wazisikie kwa sababu ninavyorekodi nyimbo narekodi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani yaani hata natamani hata kama kila wiki nitoe wimbo kwa sababu na nyimbo nyingi sana kwa sasa. Lakini sasa kinakuja kingine tu ambacho kinaniambia kwamba nyimbo zangu mimi sio kama nyimbo za watu wengine. Nyimbo zangu mimi ni education, nyimbo zangu mimi ni elimu. Unapotoa elimu unatarajia elimu ifike kila mahala. Unapotarajia elimu ifike kila mahala, lazima uipe nafasi ile elimu ifike kila mahala. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani ambacho naweza kuahidi kwa sasa ni kwamba nitatoa mangoma. Nitatoa mangoma. Hicho ndio nachoweza kuahidi kwamba nitatoa mangoma. Yaani kadri ya gap litakavyokuwa naona kabisa kwamba sasa hivi ninataka kutoa ngoma. Kwa sababu ninavyoongea na nyimbo 12 ambazo sijazitoa ambazo nimerekodiwa zote, zingine zimekamilika, zingine ziko kwenye nani ya mwisho, lakini pia na video nyingine ndani tayari. Kwa hiyo naweza kuona ni jinsi gani ambavyo ni kutoa tu, yaani sina chochote kingine ambacho naweza kusingizia. Kwa hiyo ni kuangalia tu namna ya gap kwamba okay, ujumbe je, umefika katika level ambayo nilitarajia. Ukishaonekana umefika hata ndani ya mwezi, hata ndani ya hata kama chini ya mwezi, watu wanawasha tu detu. Yaani sasa maudhui yako mengi kwa kweli.
Kuna vazi fulani pia nimeliona kwenye video, lile vazi ka design nani mwanangu?
Lile vazi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Kitupe. Yule Kitupe ni amekuwa akidesign vitu vingi kutoka kwangu. Lakini idea ya namna hiyo ya hilo vazi nili design mimi mwenyewe. Ila sababu mimi sio designer na wala sio fundi, mimi nikamwelekeza yeye, yeye ndo akatoa hicho kitu. Lakini idea ya kwanza kabisa ya kwamba nivae vipi na hilo vazi liweje imetoka kwenye kichwa changu mimi.
Lina maana yoyote ile lile vazi kwenye ile video?
Hili vazi lilikuwa linavaliwa karne ya 17 kwa watu ambao wanafuatilia fashion. Karne ya 17 kuna watu wengi sana ambao waliishi karne ya 17 ambao walikuwa magenius. Kwa mimi nilirudi karne ya 17 kwa sababu najiona ni genius. Unaelewa? Kwa hiyo nadhani lina maana, lina mantiki kubwa sana sana, na kwa sababu wewe umeuliza ndio maana nimeamua kukwambia, lakini kama hujauliza siwezi nikaanza tu kukuelezea, lakini ni vazi ambalo kwangu mimi nadhani ni vazi fulani hivi la kiconscious sana. Unaelewa?
Yeah, kweli ni karne ya 17 mzee. Naona pia kuna magazeti fulani yamebandikwa ukutani. Yale magazeti yalikuwa katika plani au mliyakuta tu mkaamua kuyatumia kwenye video?
Yale ni plani kabisa. Ule ni ukuta tu wa kawaida. Ile ni hiyo ni sehemu ambayo anafanya setting Msafiri ambayo iko pale pale studio kwake. Yaani scenes za kuimba unazoziona tunaimba zote zimeshutiwa sehemu moja, ila tu ni background zimebadilika. Umeelewa?
Yeah.
Yaani scene zote unazoziona tunaimba, ukiachilia mbali zile story ambazo zinatembea, nyimbo scene zote za kuimba zimefanyika sehemu moja zote, huwezi amini. Kwa hiyo kilichokuwa kinabadilika ni background na flow, background na flow. Kwa hiyo ni ubunifu tu wa Bwana Msafiri.
Kuna mshikaji fulani hivi ana rasta, ana dread hivi, alikuwa na bang bang, ana vibe kinoma kwenye video. Na yule jamani nani pia?
Huyu jamaa anaitwa Laxton au Boni. Huyu jamaa alikuwa kwenye Maisha Plus ya kwani ya ngapi ile, ya pili kama sikosei, ya kwanza au ya pili. Ni mtoto kutoka Mwanza, ni kijana mwenzangu kutoka Mwanza. Kwa hiyo nikaona wakati nimerekodi wimbo na nikakutana naye baada kama ya siku kadhaa, nikamwambia kuna wimbo nimerekodi ndugu yangu, ila kwenye video nataka uwepo. Najua kuna baki fulani ambazo nimepiga zile ile kijana kijana pigana kijana pigana, nikamsikilizisha nikamwambia hizi nataka uzipige wewe kwenye video. Lile vibe la siasa na vitu kama hivyo, mimi tayari nilikuwa nishaona kuna kitu kitaongezeka, umeelewa? Kwa jamaa akaja akapiga na akakaa vizuri kwa kweli, watu wengi wanamuulizia.
Yeah. Haina noma mwanangu, time imetembea sana mzee. Kama vipi una jambo la kukamilisha na fans wako itakapoa kinoma noma.
Nashukuru sana watu wangu wa Nyanda za Juu Kusini, mmekuwa nguzo kubwa kwangu, na niwaahidi tu kwamba sitawaangusha. Tuendelee kushikamana. Jamaa na vitu vingi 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 mno kwa ajili yenu. Yaani natamani mngejua nina vitu gani kwa ajili yenu. Kwa tuendelee kusupport, muendelee kuomba wimbo kwenye vipindi mbalimbali, uendelee kurotate kwenye vipindi mbalimbali ili ujumbe ufike kwenye sehemu ambayo imetakiwa. Nawashukuru sana.
Bless Iman.
Yeah.
Naitwa D Gami, Gami D, Gami Dizo, Gami the Doctor, Tiba Burudani. Kama vipi?